Polisi mjini Kisumu wanamzuilia mwanamume mmoja kwa madai ya kumpiga mwanawe hadi kufa na kumwacha mwingine na majeraha mabaya. Mshukiwa huyo anadaiwa kuwapiga wawili hao kwa sababu waliondoka nyumbani bila ruhusa.
Katika kijiji cha Geo, eneo bunge la Muhoroni, taswira katika boma la Benta Owino linaashiria majonzi. Ila laiti kuta za chumba hiki zingesimulia, basi kilichowafika Violet Owino na dadake Sharon Ijumaa iliyopita ni cha kuvunja moyo.
Mtoto yangu nakufa, baba yake amechapa yeye. Nasaidia napiga msamaha awache mtoto.
Benta anadai kuwa mumeo aliwapiga wawili hao kwa zaidi ya saa 3 kwa kosa la kuondoka nyumbani bila idhini yake. Kutokana na kichapo hicho, Sharon mwenye umri wa miaka 15 aliaga dunia, na hapo mchakato wa kuficha kifo chake ukaanza. Jeneza likaletwa tayari kwa matambiko.
Nilimpigia simu kitu kama saa 1 akinielezea vile kifo imetokea. Pia aliniambia mtoto alikuwa mgonjwa, mtoto akakufa. Kesho ndio nikaanza kusikia babake alimpiga.
Children should be handled with care, especially when it comes to the domestic violence. If it is in a severe case, they do report to us and then we talk to the children.
Mshukiwa kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chemelil huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika makafani ya Ahero. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.